Sasa huyu mjukuu anaweza fika hapa anaweza fika hapa tena.
Yaani ni mchafu.
Okay, hello beautiful and handsome people. Hope you can see hapa hivi tuko nyumbani kwao, tuko nyumbani kwa kina Lona. As you can see akina daktari na mamake Lona wameweza kukaa hapa pamoja na Boni. Tumetoka huko kuonesha nyumba, alafu tukaamua tukuje tukae hapa hivi tukingojea mzee ende mtoto na tuweze kuona kama mtoto ako sawa ama tutaona aje. Acha guys tuweza kuona wakiweza kufika. So hata mimi acha nikae hapa hivi niwasaidie kukaa. Sasa daktari unaona vipi?
Mi nimefurahia kwa kuwa siku ya leo mambo yameenda vile nilikuwa nimepanga, na nimefurahia kwa hakika mambo yameenda vile nilikuwa nimepanga. Na sasa hivi vile tumefika hapa, I think saa hivi ni mazuri tunaenda kutarajia, na vile tunaenda kuona haya mazuri. Vile tumetoka kwa nyumba, tulikuwa na babake Boni. Baba Boni tumemwambia aende alete mtoto, na kwa kia yeye alikuwa nakataa hataki kuleta huyo mtoto, lakini amekubali. Azwa kuna mazaa tulikuwa tumeelewana yeye, kufika kwa samba tena akaanza kunikeukia, lakini kwa sasa hivi amekubali, anaenda kuleta mtoto na mtoto mama utampata. Mi nimekung'ang'ania. Na vile tulikuja na ule msichana na huu msichana wangu hapa, tulikuja tukakuelezea. We mwenyewe ukatupokea, ukatusikiza kitu ambacho tunaenda kukuambia, na tukakuambia stori yetu vile iko na vile tumetumwa na mimi ni nani, nataka kufanya nini. We mwenyewe ukakuwa msikilizivu, ukasema utatusikiza, na sisi tumefanya mambo na wewe, tumekusaidia. Angalia sasa tumefika hapa, tumekuonyesha shamba, ng'ombe ndio hizo tumeonyesha wewe, ndio tumetoka tumekuonyesha mpaka nyumba, umeona nyumba vile imejengwa. Mami, sijui kuhusiana na nyumba na shamba na ng'ombe, kipi kimekufurahisha sana?
Hakika daktari, hayo mambo yote yote yote, kitu ya kwanza ninafurahia nyumba. Nyumba ya msichana wangu ni nyumba, yaani nyumba ya kifahari. Huwa natazama tu kwa maruninga, lakini leo mwenyewe nilipata kijana na hiyo nyumba, kati nimeingia ndani, hata nje nimetembea, nimefurahi na nimeona maajabu. Sijaiona nyumba kama hiyo. Hata mimi hapa kwangu vile kuko hivi, hata uingie ndani si vile kwa hivyo kwa msichana wangu. Sasa naona tu napongeza kijana na naona pesa za msichana wangu zinafanya kazi. Ile jambo yenye imebaki tu daktari, nikiona mjukuu wangu nitakuwa na amani ndani ya moyo.
Mama, vile mimi nimekuambia nakusaidia. Sasa kama nimekusaidia, umepata nyumba, umepata shamba na vitu zingine, kwani nyumba ndio itanikosa kupata? Yaani mtoto.
Najua huyo mjukuu ni kitu kidogo sana kwako, ni kitu kidogo.
Mimi nimefurahia kwa vile nilivyopanga mambo ndivyo ameenda, na vile mambo yameenda vile nilivyopanga, na hiyo ndio furaha yangu ya moyo. Mambo nimesaidia msichana wako mwenyewe mahali sasa atakuwa anafanya kazi yake, mambo yake itakuwa inaenda sawa. Na vile tulizungumza na yeye kabla hajaenda, nilimwambia akienda, akiwa akitumia pesa kila mwezi, zile project ambazo atakwambia na atakuwa anafanya ufanye vile huu kijana amejaribu, hata kama alikuwa anaenda starehe, ameng'ang'ana kujenga hizo nyumba, kufanya nini, kununua shamba, ndio hiyo nini.
Mpaka maendeleo.
Kwa hakika amejaribu na vitu zote zimeenda vile sisi tulikuwa tunatarajia, na kwa hakika Mungu amepanga mambo yameenda vile mambo yalifaa kuenda. Boni, sijui wewe unaweza tuambia nini?
Ile jambo mimi naweza sema kama umejiona, umeona kazi yangu, umeona shamba, umeona nyumba, mamake Lona amefurahia. So ile kitu mimi naweza sema, tukingoja mtoto, kitu naweza sema ni wewe mama Lona ukienda kuongea na Lona, mimi mwambie nilifanya kazi yangu, kila kitu iko sawa, wewe mwenyewe umeona wewe na macho yako. Kama yeye atafikiria kuendelea kuishi na mimi, itakuwa tu sawa, kwa sababu mimi kazi yangu nimefanya yenye alisema nifanye.
Okay.
Kama hataendelea kukaa na mimi, kama hata atatafuta mwanaume mwingine, niko tu sawa.
Kwa sababu pia kesho sijui vile itakuwa, si ndio? Tutaendelea tu kung'ang'ana na maisha. We uende umwambie kila kitu kiko sawa, umemuona kila kitu nimekuonyesha. Sasa tumekuja hapa naye baba yuko karibu kufika na mtoto, ndo tujue pia hali yake iko vipi, ndo tuweze kujua vile mambo itaendelea mbele.
Nje nisongee video.
Hakika ni ukweli kijana wangu. Na mimi hapo hapo hata kama Lona anaweza kuja awe na mpango mingine ama na mawazo ingine, nikidhani sitafurahia na itabidi tu ile njia ametumikia na mimi itabidi nikuwe kinyume na yeye pia nitumikie ile njia, nihakikishe mmeishi pamoja.
Kweli.
Juu umepoteza muda, umepoteza nafasi ukikuwa mwaminifu upande wake.
Mpaka nimeteswa kwa ajili hiyo mali yake.
Kweli.
Nikarogwa, nikafungwa kwa kamba kwenye kwa msituni.
Kweli.
Nikafanyiwa, yani sijui kama kuna jambo sijafanyiwa. Baba akajaribu tena kukua na mahusiano na ule bibi walikuwa wakishirikiana na yeye kunitesa. Yaani nimepitia mambo mengi ndo hizo vitu zote ziweze kusimama vile zimesimama. Na pia nashukuru sana uliweza kukuja na daktari. Kule shambani tumetoa vitu ambazo zingetuangamiza sisi wote.
Maajabu.
Maajabu mengi sana, maajabu kubwa sana. So nashukuru sana kwa hilo na nashukuru pia mlinisaidia pakubwa sana. Pia mimi nilikuwa niangamie, hakukuwa kurahisi vile. Mlinisaidia sana kunitoa kwenye katika lile pango ambalo nilikuwa ule bibi yangu mdogo alikuwa ameniweka kweli.
Sasa ni wewe mwenyewe kijana wangu utaona yale maisha utaamua. Kwa sasa najua sasa hii huwezi amua kwa sababu Lona angali yako nje na uendelee tu kujilinda vile ulikuwa umejilinda. Na nikidhani hautarudia kufanya kosa la kuwa mwanamke mwingine tena. Yenye umeona imekutosha.
Sitarudia, siwezi rudia.
Na sasa unajua ukirudia kutafuta hata mwingine atakuwa zaidi ya ule mwenye ulikuwa na yeye, unaona.
Atakuwa zaidi kabisa.
Sasa mimi nitakuomba tu vumilia na ubadilike. Shikilia tu ile mahali, uendelee tushikane mimi na wewe, na nimekuambia sitakuacha. Tuendeleshe ile mradi, tuendelee kulima. Nimeona kuna chakula kwa ile nyumba. Haki hakika kweli kijana yangu, sijui niseme nini. Na nilienda huko chini kwenyu, sikufurahia ile boma. Na kama unaweza kuwa mkarimu kiasi hiyo, ile boma unataka mjukuu wangu atoke huko chini, hakuja hapa. Nione anavaa namna gani. Unajua hata nyumba hauna. Sijui mtoto analala wapi, juu hata wazazi wenyewe nyumba hawana.
Sina hata nyumba.
Na unajua ulikuwa mwaminifu, ungekuwa mwingine ungepotelea pesa ya Lona yote ingeishia pale kwenyu.
Yote kabisa, kabisa.
Yote ungeamua kujenga kwenyu, upanue shamba, lakini hukuwa na hiyo mawazo.
Kila kitu.
Ukaona tu ufanye mambo yako kisiri. Sasa mimi kwangu nakutia pia shukurani. Na baba atafika saa ngapi?
Baba natumai yuko njiani anakuja.
Yuko njiani. So tujipe tu moyo, bado anakuja.
Tujipe tu moyo tunapomngoja.
Kabla tunaendelea kungojea baba, na kitu moja nilikuwa nataka kuwauliza. Mama, hii nyumba vile umeiona na shamba vile umeliona, ile nyumba imejengwa mbali na kwako na mahali hapa mahali tupo?
Hiyo nyumba sio mbali sana. Hiyo nyumba si mbali sana. Ni muda, ni mahali, ni karibu.
Ni mahali ya kutembea mpaka kwa nyumba.
Ni mahali tunaweza tembea.
Kwa hakika vile najua nimemuuliza hivyo, yeye amesema na kwa kweli hatujapanda gari ama hatujapanda pikipiki. Tumetembea kutoka kwa shamba mpaka kwa nyumba, na kwa hiyo nyumba tumetembea kutoka kwa nyumba na tumetembea na tumesema aje kutoka kwa nyumba mpaka kufika hapa kwa mama.
Kwa mama Lona hapa.
Mimi kitu naweza ambia Boni, shukrani sana kwa kuwa mwaminifu na kwa hakika kutuonyesha hizi vitu ambazo sisi tulikuwa tunatarajia kwa sasa hivi. Na vile tumeona umekuwa mkarimu, mkiwa mtu wa karibu na sisi, hata kama bibi yako alikuwa amesafiri na amerudi kwa ile contract ambayo alikuwa anarudi kufanya. So tumekushukuru.
Sana sana, na pia mimi nashukuru sana.
Kwa hakika kuwa haya mambo yote umepitia kwa shida. Kuna mateso ambayo umepatana nayo hapo katikati. Lakini tunashukuru Mungu kwa hili lote. Naona mama mjukuu amekuja. Mjukuu ndio huyu mami.
Naona ameweza kufika.
Mjukuu ndio huyu.
Wa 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 wa.
Mjukuu ndio huyu. Msanje wa
Basanji. Mambo gani kweli?
Mzee, kitu moja nilikuwa nakwambia.
Sana mjukuu.
Si ulikuwa nakataa Wewe utaleta mchukuu.
Mm.
Huyu ni nani sasa umeleta?
Nimemletea mchukuu yenu.
Silikuwa nakataa utaki.
Nilikuwa nimekataa. Shosho yake ndiye alikuwa amekataa tafadhali.
Lakini na wewe mwenyewe tu ukinipigia simu, tulikuwa tumeongea na wewe tukizungumza tukaelewana. Ukaniambia mchukuu naleta. Lakini tumefika kwa samba tena ukaanza kunigeukia. Nini ilifanyikana?
Nimemuonea tu huruma huyu madhe, achukue tu mchukuu wake.
Haya, naomba pepe mchukuu. Naomba pepe.
Na kwani Boni hujamiss mtoto wako?
Boni, ana haja na mtoto.
Hujamkotea mtoto.
Kama yeye anafanana namna gani kweli? Anafananaje? Hii ni mateso ya aina gani kweli mtoto wa mtoto yangu?
Mami, kuangalia mtoto vile anafanana, huyu ni mchukuu wako.
Mm.
Ai.
Wewe sasa mwenyewe utampeleka umtengeneze.
Ai.
Si unaona wanafanana na mamake?
Oh. Haki kweli mtoto yangu hajapotea baba.
Kutoka kwa macho, mapua kidogo mami.
Hebu kuja nione, kuja nione.
Kidogo.
Oh.
Mbona unaharakiza na mchukuu? Sasa huyu mchukuu anaweza fika hapa ni anaweza fika na babu wake.
Yaani ni mchafu. Hapana, nasikia uchungu, nasikia uchungu.
So, babu, leo hii unasikia kivipi unaenda kupatiana mchukuu?
Haina haja, haina haja.
Mimi by the way nimechukua huyu mjukuu kupeana tu kwa shingo upande. Lakini singeweza kupeana huyu mjukuu.
Kwa singu pande. Sasa mimi nilikwambia wewe
Kwa vile Lona mwenyewe ameamua kuchukua mtoto wake, wacha achukue, mimi nipunguziwe gharama.
mwenyewe nilikwambia huu mchukuu utakuja kumleta kwa mikono yako mwenyewe, na wewe ndio utakuja kumkabidhi mtoto kwa soso wake.
Shosho wake.
So mama yake Nola simu kalipia. Sasa nataka umkabidhi mtoto kwa aende kwa soso yake.
Kwambia. Mambo gani haya baba?
Unaona shosho wako? Nimekukabidhi, enda kwa shosho yako kuanzia leo.
Unanijua kweli mtoto wangu?
Unaona vile anakimbia
Oh.
Mm.
guy, jamani, ni kama mateso ambayo ulikuwa
Ah. Haki kweli ni mateso, mtoto wa mtoto wangu ameteseka.
Si chatesa huyu mtoto, baba yake alikuwa amepotelea nje.
umepitizia kwa huyu mtoto. Mzee, kubali ulikuwa umeteza.
Sikupotea tu, sikupotea tu.
Kwani
Na ukilijua uko na mtoto, mbona uliniachia mtoto ukaenda kufanya mambo zako na unajua uko na mzaa mtoto?
huyu mtoto
Wewe mwenyewe na mama na bibi wa pili mlinifukuza nyumbani.
Nani alikufukuza?
Ndo maana yake mkanipeleka katika msitu kule mbali. Sijui ilikuwa ndo mwanzo kumtesa mtoto, maana naona hata mtoto amechakaa sana.
Mimi mtoto wako sijamtesa, wewe mwenyewe ndio ulitaka mtoto wako
Mm.
Amechakaa sana.
ateseke.
Wewe ulikubali uchawi katika boma.
Kuanzia siku ya leo, chukua mtoto yako shosho.
Bibi mdogo alikuhusisha katika uchawi na ndo maana hata mtoto anakaa vile anakaa hivi.
Asante, nimekupa mtoto wako, ndio huyo mchukuu. Sitaki maneno mingi kila siku maneno, oh mchukuu mchukuu mchukuu. Ndio huyo mchukuu leo nimekukabidhi.
Hata kama unanipea mjukuu wa Asante sijakataa, lakini mtoto mwenyewe kweli. Sura ni ya mtoto ya mtoto yangu, lakini sasa angalia.
mimi kuna kitu moja nataka kufanya hapa. Nataka kuona kama mtoto atakubali baba yake, na mimi niko na hakika hawezi kubali baba yake. Baba, enda chukua mtoto kama atakubali.
Hey.
Unaona hata mwenyewe amekeuka.
Mm.
Hii ni maajabu baba.
Kijana wangu.
Unajua huyu?
Unanijua? Au nijui?
Mpaka amekukataa.
Unaona baba ameanza kumkataa.
Hujai niona mahali?
Hmm.
Okay, ona tu kweli.
Yeah.
Amekataa baba yake.
Na mbona mnatesa mtoto wa mtoto yangu?
Mm.
Kweli kabisa.
Amekataa baba yake.
Ona tu kweli vile anafanana kweli.
Unajua huyu mtoto wakati
Mm.
Lakini babu,
mamake
Wewe sema ukweli.
unajua nikimuuliza babu yeye anamjua. Angalia. Ona.
Ona baba, angalia huyu.
Ona amejificha. Huyu ni nani? Huyu ni babu.
Ni babu yako huyu. Unamjua huyu?
Tingiza tu hata kichwa.
Toto, mbona uongei? Huu ni nani?
Tingiza hata kichwa.
Anaogopa.
Unaogopa?
Anaogopa watu.
Mm. Anakuanga mwoga.
Anakuwa muoga sana huyu mtoto.
Mm.
Lakini mambo ya ajabu, nimeona maajabu kama shosho ya mtoto.
Tuketi, tuketi,
Kuanzia leo.
Ai, naona maajabu.
tuketi.
Kaa hapa baba. Kaa hapa na kuanzia saa hii tunaenda kuja hapa, kalia hapa, kaa hapa mzuri.
Pepa mchukuu juu, mami pepa mchukuu. Pepa mchukuu. Ndio tukaweza kutozea hapa.
Kaa.
So, mama yake Nola.
Niko.
Mimi nimekusaidia. Umepata mchukuu. Mchukuu ndio sasa. Wewe ukipigia msichana wako simu mwambie nimepata shamba, nimepata mang'ombe na nimepata nyumba. Kwa hii nyumba kuna ng'ombe ya kifahari mwenye anakamuliwa maziwa. Na mchukuu ndio huyu bado na yeye nimempata. So sasa hivi mami, tulikuwa tunatarajia tuambie jambo moja kuhusiana na hizi vitu zote ambazo sisi tumekusaidia. Na mimi nimeng'ang'ana vile nilikuwa nimeahidi msichana wako ninamsaidia, na bado kama kuna mambo ambayo yanaendelea kutokezea, mi bado nitakuonyesha. Na kwa hakika kwa hili ambalo tumelifanya, wewe mwenyewe umejionea na umepata paka documents za shamba, kila kitu. So wewe ulikuwa unasema na lipi?
Mimi daktari, kufika penye nimefika, furaha imejaa. Na unajua unaweza kuwa ujaa na furaha tena mpaka ushikwe na shock uanguke chini. Lakini kwa yote furaha yangu ya mwisho ndio hii. Nimepata mtoto wa mtoto yangu na sitaangalia jinsi alivyo. Nimeona nina mali ya kutosha. Hata mimi nyumba yangu ninayoona sitakaa ndani tena. Yaani kuanzia sasa nataka maisha ya mtoto kwanza ibadilike. Juu anakaa ni kama mtoto mwenye wazazi hawayuko. Na ukiangalia babake kijana. Na ukiona msichana yangu penye yako pia yeye ni msichana, yaani mtoto mwenye alizaliwa na mama. Sasa nimeona mtoto yangu nimeshangaa mpaka nasikia huruma. Na ninasema nina shida hata jambo mimi. Sasa mimi kwangu daktari nakushia shukurani sana na wamenipa mtoto. Na vile wamenipa mtoto nitaweka shule, nitambadilisha. Baada ya mwezi mmoja ukirudi, hautajua kama ni huyu mtoto ama nusu mwaka, miezi 6, hautajua kama ni huyu mtoto. Na kijana wangu Mungu, nataka nikwambie hivi. Umeona mtoto?
Nimemuona.
Na unaona vile anafanana. Na unajua mama yake unamuelewa.
Namuelewa vizuri.
Na ako kazi. Kwa sasa sitakulaumu chochote ati umeharibu pesa ama ulilisha bibi mdogo ama ulifanya nini. Kazi yenye umenionyesha nimeridhika nayo. Sasa majukumu ya mtoto yote niachie mimi. Kama nyanya ya mtoto nitamshughulikia. Na isikuhangaishe mahali popote. Ndio.
Nashangaa kwa nini huyo kijana wangu anijui. Ama pengine ile uchawi ya bibi mdogo ilimuingia ama walimbadilisha.
Boni, kwa ama siku umekaa na mtoto, ulikuwa umekaa na mtoto akiwa mdogo. So wakati alianza kujua kutembea, ameanza kujua kufanya nini, wewe ukakuwa na mazuguli mingi. Mtoto amegrow akiona babu yake peke yake. Soso na ule soso mwingine. So ndio sasa hivi hata tukiuliza mtoto anasema kujui kama wewe ni babake.
Ndio maana yake yule bibi mdogo hakuwa anataka nikae karibu na kijana wangu.
Na kwa hakika kweli we mwenyewe ndio umejisababishia haya yote. We ndio umefanya haya yote yatokee. We ndio umefanya mtoto wako mwenyewe wa kipekee akuje kukaa jinsi amekaa hivi. We ndio umefanya mtoto wako wa kipekee akuje kukukataa.
Kwa sababu
Amekukataa kwa mamilioni wa watu. Kuna watu wataenda kuangalia kitu. Boni. Wataenda kuona vile mtoto wako amekukataa. Na kuhakikisha kama uamini mtoto wako amekukataa. Mimi nataka niulize mtoto tukiwa na nyinyi hapa. Baba, unajua huyu ni babako? Baba, tunaomba uongee. Na tuomba utoe sauti. Unajua kwa huyu ni babako? Boni, mimi ndio nimekaa haya maneno mtoto.
Si wewe daktari.
Juu umekaa nje muda mrefu hata mtoto hakujui.
Mama usilie, usijali. Hivi ndivyo mambo kunaenda na sisi tumeshukuru ya kuwa mambo tumeifanya na utaratibu. Na vile nilikuwa nimewaambia, nimewaelekeza, naomba nyinyi mmetii na mmefanya hata kama mmetoa furugu kidogo.
Jambo moja niongee. Hata mtoto akinikataa, najua amenikataa na mimi nilikuwa namtengenezea pia. Kwa sababu hata akinikataa pengine atakuja kumkubali mamake. Mimi nimeweza kufanya ile juhudi yangu yenye niliweza kuweza kufanya. Nimemtengenezea nyumba, atakuja ishi na mamake. Kama watanikubali ni sawa, kama watanikataa ni sawa, lakini mimi najua nimefanya ile juhudi yangu. Iko sawa. Mtoto akisema sasa nijue, lakini mimi najua nimemtengenezea mahali ataishi kwa furaha siku zote zile zake zenye ataishi.
Okay. Kwa kuwa ukweli umesema umetengenezea kijana wako mahali atakuwa na hizi, mahali atakuwa anakaa. Sasa hivi ako na ng'ombe za kukamua na kunywa maziwa. Nayo hiyo ni vizuri. Baba.
Yeah.
Babake Boni. Mzee mwenzangu. So najua kuna mama ambayo tulikuwa tumeongea na wewe. Na mimi kwa moyo wangu nikasema hii mambo nitakuja kukwambia. Juu wakati nilikuwa nakwambia huu mchukuu wako mwenye unasema ni mchukuu wako, hutaki kumpatiana na utakuja kumpatiana wewe mwenyewe kwa mikono yako. Umeona ukimpatia kwa mikono yako?
Nimepeana mimi mwenyewe kwa hiari yangu na kwa roho safi.
Na hiyo ndio nilikuwa nataka upatiane. So kwa huu mchukuu sasa hivi Yuko kwa mikononi mwa mama ake Lona. So mama, nilikuwa nataka uzungumze, utuambie jambo lipi sasa hivi mkifika na mchukuu, tukikuja na mchukuu wako kwa hii nyumba, ni jambo lipi unaenda kumfanyia la kwanza?
Jinsi mnavyoona akiwa hivi tu, tukifika kwa nyumba, kitu ya kwanza akae kwa kiti, nichemshe maji nimuoshe, si aoge mwenyewe, nimuoshe.
Mrembeshe.
Nikishamuosha nimbadilishe nguo, hata hizi nitachoma tu,
Umbaie zingine mpya mpya.
nitanunua nguo mpya. Hata kesho mkirudi hamtajua kama ni huyu mtoto.
Amen.
Akishaoga maziwa iko pale, nipike chai fupi akunywe. Huyu mtoto hata mafuta peke yake ni kama hajipaki jamani, unaona hata ngozi ionekani kama ni ya mtoto. So nitamuosha, nimbadilishe manguo, nimtengeneze vizuri, ingalau hata mtu akipita aone, oh, kumbe Lona aliwacha mtoto atarudi kwa mama yake, aone kuna changes. Juu sasa hata Lona akiingia hapa sasa atashikwa na shock. Aki ata faint. Licha kufanyia mambo yote mazuri, lakini atazame mtoto wake aone vile ako hivi, hata furahia.